Rais William Ruto amemsuta Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akisema anawachochea vijana kuzua fujo. Ruto alizungumza Bungoma, anasema serikali yake inafanya kila juhudi kulinga ama kuliunganisha taifa, akionekana kutamaushwa na kile anachodai ni njama ya wanasiasa wasiokuwa na mbele wala nyuma kusambaratisha juhudi hizo, huku akiapa kwamba Kenya itasonga mbele licha ya masaibu yanayoandamana ama yanayoandama uongozi wake. Bila shaka mtazamaji, ni taarifa inayotokana na usemi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akiwataka vijana kutetea haki zao. Kevin Mutai sasa anaripoti.
Msimame mupiganie haki yenu.
Ni matamshi haya ya aliyekuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta ndiyo yamezua hoja katika ulingo wa siasa. Ndimi zinagonga na kumlenga Kenyatta akisutwa na viongozi akiwemo rais wa sasa William Ruto kwa madai ya kuwachochea vijana kuzua fujo.
They want jobs. They want opportunity to engage in business. That is what we should be doing as leaders instead of inciting them to violence, to destruction, and many things that will not solve their problem and will not solve the problem of our country.
Sasa ni bayana kuwa huenda uhusiano wa wawili hao bado unayumbayumba, maswali yakiibuka kuhusu mkutano wao wa mwezi mmoja uliopita uliokisiwa kuwa na mapatano ama bado tofauti za siasa zipo.
Chunga marafiki wa siku moja, baada ya siku mbili ashakugeuka. Test our friends. It's very important.
Na hiyo ni wivu, kwa vile wakati yake watu wa Kenya hawakufanya hivyo. Kwa nini ati wewe wananchi wachochewe kuharibu serikali?
Hawa wanaongea mambo mengi ni kwa sababu wamekwama na hawana mpango mbadala. They have no alternative plan. Ndio matusi ni nyingi,
Ni baada ya mkutano huo wa Ichaweri ndipo baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya wakateuliwa kwa mabaraza la mawaziri kama njia ya kunadi sera na kutafuta uungwaji mkono eneo la Mlima Kenya unaodaiwa kutilia shaka uongozi wa Kenya Kwanza baada ya Rigathi Gachagua kutimuliwa kama naibu wa rais.
It looks easy kwamba mpira ni rahisi ukiwa wewe ni spectator hapo kando. Ingia kwa kiwanja ndio ujue hata huwezi kimbia hata kidogo.
Aidha, kinachoonekana wazi ni safari ya uchaguzi wa mwaka 2027, Rais Ruto akiendelea kuwaleta serikalini viongozi kutoka sehemu tofauti ili kusimama naye ifikapo uchaguzi ujao.
Nimeona kidogo sasa hii mambo ya wale wanataka kuenda mrengo ile wacha waende, wale wanataka kushikana pamoja washikane, tusonge mbele kama Kenya moja.
Na sote tuungane ndio tuweze kukamilisha ile mipango yote ambayo itabadilisha Kenya iwe ni mahali sisi zote tunaweza kujivunia kuishi.
Hivi karibuni Ruto ameonekana kukita kambi katika mkoa wa Magharibi, Nyanza na Bonde la Ufa, akisusia sehemu zingine zikiwemo eneo la Kati, ngome ya aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Kevin Mutai, NTV.
Regrets.